Kitu kinaitwa upendo. That is not real love. Huo sio upendo kweli, huo inaitwa ni tamaa, lakini inakuja kama upendo. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa kuna watu ambao wameanzisha ndoa kwa msingi wa upendo, lakini pia aina hii ya upendo ndio ambao inawafanya vijana wengi wanarubuniwa au wanafunzi wengi wanarubuniwa kule mtaani. Bwana Yesu atusaidie sana. Mtu anaanza kwa sababu anatamani nikipata yule, anatengeneza picha, yule nikimpata, ona alivyo, ona lile gari, ona, anaanza kutengeneza vile vitu anavyoviangalia, vinamfanya anakuwa na tamaa, anakuwa na tamaa. Ile tamaa inatengeneza upendo katika wakati ambao hajapata kile kitu anachokitamani. Hata umwambie nini, hata umwambie nini hawezi kusikiliza. Lakini bahati mbaya sana ni kwamba akishapata kile kitu anachokitamani, upendo utaishia pale pale. Aina hii ya upendo unaishia pale pale. Bwana Yesu atusaidie sana. Ni sawa na mtu mwenye kiu ya maji. Mtu mwenye kiu ya maji akiwa ana kiu ya maji, akipata maji hata kama sio safi na salama, anaweza kunywa. Lakini ile kiu inapoisha, hata ukimletea maji safi na salama tena ya baridi, atayangalia tu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa upendo wa Eros ni upendo ambao msingi wake ni katika tamaa au ni umejenga msingi kwenye shauku. Sasa hatari ya kutawaliwa na aina hii ya upendo ni kwamba mwanamume au mwanamke asipokuwa na kitu ambacho mwenzake anakitamani, hakutakuwa na upendo katika hiyo ndoa. Bwana Yesu atusaidie sana. Yaani ndoa ikitawaliwa na upendo wa Eros, yaani wewe ukawa unatawaliwa na kuongozwa na aina hii ya upendo, halafu kwa bahati mbaya kile kitu ambacho ulikuwa unakitamani kwa mwenzako kikaisha, labda ulikuwa unavutiwa na pesa zake au na shape yake, halafu ikafika mwisho, hana tena kile kitu ulichokuwa unakitamani, upendo utaishia pale. Ndio hiyo ndoa sasa utaanza kusikia kauli zile, bora tuachane, bora nirudi kwetu, bora nifanyeje, bora nifanyeje. Maana yake ni kwamba kilichokuwa kimewaunganisha au kilichokuwa kimekufanya umpende mwenzako ni aina hii ya upendo. Ni hatari sana kutawaliwa na upendo huu. Unapopenda mwenzako, hakikisha unajua kwamba mimi nampenda mwenzangu kwa sababu nampenda kwa sababu ananinunulia nguo, nampenda kwa sababu ni mume wangu. Lazima hilo ulijue. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya ndugu zangu. Upendo wa Eros ndio upendo ambao unasimamia tendo la ndoa. Upendo wa Eros ni upendo, tunasema ndio upendo ambao ni upendo wa nipe nikupe. Hapa tuko na ndoa, si ndio? Ngoja hii nitasema baadaye. Nitasema baadaye. Roho Mtakatifu nisaidie nikumbuke hii niseme baadaye. Aina ya tatu ya upendo. Aina ya tatu ya upendo unaitwa upendo wa filea. Upendo wa filea. Upendo ni upendo wa kirafiki. Msingi wa aina hii ya upendo ni mawasiliano ya ndani kwa ndani. Kumbuka, upendo ni hitaji la kwanza la ndoa, lakini upendo umegawanyika katika maeneo makubwa manne. Sasa eneo la tatu ni upendo ambao unaitwa upendo wa filea, upendo wa kirafiki. Upendo huu huwa msingi wake ni yale mawasiliano ambayo huwa yanafanyika ndani kwa ndani. Watu wawili wanaweza kawa hawafahamiani, lakini wakakutana kwa mara ya kwanza, halafu wakikutana kunakuwa kama mawasiliano fulani yamefanyika ndani ya hawa watu. From there wanaanza wanapendana, you cannot measure. Yaani wanapendana huwezi kupima. Haujawahi kuwa na rafiki yako? Unakumbuka yule rafiki yako mlikutanaje? Kuna watu wengine huwa wanafika hatua wanapendana zaidi wanavyopendana ndugu zake wa kuzaliwa. Kinachowafanya watu wapendane au waunganishwe ni aina hii ya upendo. Sasa kwenye ndoa, upendo wa filia ndio upendo unatakiwa kutangulia. Bwana Yesu tusaidie sana. Yaani unampenda mwenzako kama rafiki yako.